Yao iwapo watafanya mitihani muhula huu. Tunaungana na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kisii, Alfayo Kombo, moja kwa moja kutoka kaunti hii atujuze kuhusiana na taarifa hii kwa njia ya kina. Hujambo Kombo, hali vipi katika kaunti ya Kisii?
Si jambo sana Ruga Eval, nipo katika barabara kuu ambayo inaelekea katika chuo kikuu cha Kisii ambapo baadhi ya wanafunzi tu wa chuo hiki pengine watakuwa wanatueleza ghadhabu yao ni ipi na ni kipi kile ambacho kinawakera kuhusiana na mgomo huu wa walimu au wahadhiri ambao unaendelea kufikia sasa. Nitakuwa nawakaribisha wanafunzi hao waweze kufika hapa, pengine uanze kwa jina lako na kifupi tu tueleze ni kipi ambacho kinakukwaza wewe hasa na mgomo huu ambao unaendelea wakati huu hasa ambao umeweza kuchukua nadhani kama wiki 2 sasa na mara ya pili mgomo huu unaweza kufanyika.
Yes, kwa majina naitwa Dominic Omoma, I'm a student of law, Kisii University. Hii mgomo imechukua almost 4 weeks now already wasted. These 4 weeks wasted and nobody wants to have a conversation on how the same is going to be recovered. These exams, they are suggesting that I have already seen a memo suggesting that we are going to sit for exams next month. I'm worried which kind of exams we are going to sit for when we have already wasted 4 good weeks. We want to give priorities on academics, and therefore, if at all we are going to sit for exam, this means we have to sit down and revise first for the first 4 weeks, and then we go for that exams.
Sana, asante sana. Pia tuweze kupata eleze wewe unahisije kuhusiana na mgomo huu mzima na je, umewaathiri nyinyi aje nyinyi kama wanafunzi?
Kwa majina naitwa Swidi Kawawire na nafanya law Kisii University, and the weeks wasted have really affected us in that cuts then ndo tufanye mtihani. Sa hapa saa hii tunafanya cuts the same time we are preparing for exams, so the pressure is kind of excess, and the school administration ought to have discussed how to recover the 4 weeks than to discuss when we are going to start exams, because exams are and yet have been taught.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata pia vile mwanafunzi, wewe unahisije kuhusiana na swala hili zima la mgomo wa wahadhiri na je, unahisi kwamba serikali kikubwa imeweza kuwajibika katika elimu?
Hapo okay, mi sijafurahia kuhusu mgomo. Ya kwanza tumekuwa na conflicting memos, tunaambiwa mara mgomo imeisha kidogo hivi tunaambiwa inaendelea tena, na mambo tunaangalia mambo kama exams zinaanza next month.
Imerudi.
Have we really covered 75%? Hatuja cover 75% of attending classes, and that's a requirement before doing exams. Sasa tunashindwa, serikali kweli inatilia maanani kuhusu masomo yetu? Mambo ya serikali tunaonanga serikali huwa inashughulikia haraka sana, huwa inaharakisha, lakini maneno ambayo inahusu wanafunzi, maneno ambayo yanatuhusu sisi kama Wakenya ambao sisi ni wanafunzi, hawashughulikii. Kitu nitaambia serikali ishughulikie hii mambo, ishughulikie lecturers wapate haki yao ili tuweze kuendelea kufunzwa.
Aya, tumalize wa mwisho kabisa mwanafunzi, tueleze kifupi wewe hisia zako ni zipi?
My name is Grace Adhiambo. I'm a fourth year law student at Kisii University. I would ask the current Minister for Education, Mr. Migosi, to kindly address this strike issue immediately because we are really disadvantaged in every aspect. Like right now, everything is just back and forth. You don't know what to do. A lot of students are at home. And then sometimes you are being summoned that, oh, you need to do CAT. So you're torn in between. Are we going to read? Are we going to do exam? And under what parameters are we going to take this? So I would kindly address the Minister of Education and the government at large. Kindly take note of the lecturers' strike and their cries. We don't want our semesters to be interfered with now. Thank you.
Naam, asante sana Ruga Eval. Hizo tu ndo baadhi tu za hisia za wazazi au wanafunzi wa chuo hiki cha Kisii, lakini kumbuka kwamba tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi ili tuweze kukufahamisha katika taarifa zetu za baadaye. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni Ruga Eval.
Naam, asante sana Kombo Alfayo, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii akitujuza jinsi hali ilivyo. Mbali na hayo, mtazamaji, walimu wa chekechea katika kaunti ya